Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Ameshaingia hapa.
Ni Martin Kadinda na nimeshonewa na Jackie Collection and yeah, so all this is all Martin.
Okay. Kama tutapita kwenye Instagram yako tutakuwa tuna notice kwamba wewe ni fan mkubwa sana wa muziki wa Zuchu.
Oh yes.
Why is that?
Because she is just gifted, because she is talented, because she is a star.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo amekuja within a very short period of time, ameweza kuattack mioyo yetu, ameingia ndani ya mioyo yetu. Kiukweli mimi I appreciate her. Hata sijawahi kuonana naye in person, lakini nimekuwa nikimu appreciate, nimekuwa nikiongea naye and ana heshima, she's just a sweetheart.
Yeah, na leo pengine unaweza kupata nafasi ya kuonana naye.
Yeah. Of course, of course lazima.
Nini cha kumwambia?
Na nitamwambia tu azidi kufanya kile anachokifanya na ajue kwamba tuna sisi ambao tuko nyuma yake tuko wengi, tunamsupport na tutaendelea kumsupport na tutaendelea kupenda mziki wake, so azidi tu kutupa kile ambacho tunakipenda sisi kama.
Kama ngoma gani unaipenda sana kwa Zuchu?
Umekuwa ni mtu ambaye tunaona unapost sana kwenye
Napenda Raha, napenda Nisamehe, napenda Kwaru, napenda Wana, napenda zote.
Basi zote hizo manake.
Yes, yes, napenda zote.
Nice.
Yeah.
Pengine unampicture wapi kwa miaka miwili mitatu?
Kama miezi 3 amefika huku, miaka miwili mitatu atakuwa yuko mbali sana.
Yeah.
Naombeni niende ndani nika.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho ndo
Niko nasemaje?
Utakuja peke yako, utakuja peke yako.
Una lipi la kuambia kina dada ambao wanakata tamaa kwenye game ya Bongo ndani ya Bongo Flava, kwenye game kwamba wanakata
Na tumbo kama linataka kutoka linakataa.
Siwezi kuwa na tu.
Eh.
Yes.
Wewe unazingua. So wewe ni mwanamuziki and umekuja kumsupport mwanamuziki wako Zuchu.
Yeah.
I would like to know nini kipo kwenye cha special sana kwa Zuchu.
Ni mwanamuziki mzuri ambaye anaimba vizuri, ana kipaji, lakini pia anajua kuandika na ni ambaye amekaa muda mrefu sana kwenye struggle kwa ajili ya muziki wake. Kwa hiyo na mimi ni mwanamke ambaye napenda kusupport na kuinua wanawake wenzangu. Najua uonekano wangu wa kuwepo hapa inaweza ikaleta thamani au ikachangia baadhi ya thamani kwake au ikamuonyesha kwamba okay, Lulu anathamini ambacho nakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo that's why nikaona bora nije hapa na kumsupport, right?
So pengine before, kabla ya kuja hapo, ulishawahi kuwa na mawasiliano naye na ulikuwa unamshauri nini? Kwa sababu umeona.
Ni ya kawaida tu kama vile tunavyoongea girls talk, yeah. Tukawa tunaongea kawaida.
Nice.
Yeah.
Watu wanasema watoto wa kike huwa ni wachache sana kwenye game, na inapotokea anatokea mtoto wa kike mwingine anabebwa, inakuwa threat kwa wasanii wengine. Ni threat kwako Zuchu?
Hapana, wanaofikiria hivyo ni wapumbavu. Yes, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake.
Eh. Yeah.
Zuchu hawezi kuwa Lulu na Lulu hawezi kuwa Zuchu ever.
Eh.
Na ndio iko hivyo.
Yeah.
Zuchu ana nafasi yake na mimi nitakuwa na nafasi yangu. Na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kwenye game na wamenipokea. Ambao hawajanipokea it's up to them, na maisha yangu yanaendelea na game inaendelea. Kwa cha msingi ni kutokuweka ile kwamba fulani hivi, ile kufanya hivyo, wasanii wenyewe wa kike ni wachache. Alafu ikianza kuwekewa competition tunawekewa kwamba ile kwamba huyu mbaya mbaya, mnawekeana chuki.
Yeah.
It's no good. Tunakuwa tunazidi kupungua.
Hatufiki.
Yes.
So ongezeko la watoto wa kike kwenye game unalionaje?
I think it's good kwa sababu inaongeza competition na mtu ili azidi kukua lazima apate competition. Bila kupata hizo competition uta relax. Kwa hiyo I think it's very good.
Lulu Diva,
Kitu gani special kama Lulu unapenda kwa Zuchu kinamtofautisha pengine na nyinyi wasanii wengine ambao wamekuja?
I think pia ni kutokana na kuna wasanii wengi wa kike ambao wao wanaimba tu lakini hawaandiki. Hata mimi ni mmoja wao, si naandika sana, naandika baadhi ya times. Kuna muda naandika, kuna muda naomba nisaidiwe, lakini yeye all the times anakuwa anapenda sana kuandika. Na hata kipindi ambacho kabla hajaingia, hajatolewa official, nilishia kuongea naye kwa ajili ya kuniandikia nyimbo na ashia kuniandikiaga nyimbo, lakini sema sijai kuitoa. Kwa hiyo ni msanii ambaye namuona ana kitu cha pekee yake na cha kipekee pia. Yeah.
Lulu Diva, sasa hivi wasanii wa kike wanaongezeka kama hivyo Zuchu, lakini hawa waliopo tayari tunaona kuna misunderstanding sasa hivi. Kama ukipita mitandaoni utagundua kuna kitu kinaendelea kati ya Nandy na Gigy. Hii kama wasanii wa kike na mkiwa mko wachache na Zuchu ndo huyu ameongezeka, unamwambia nini
Nani nimwambie nini?
Zuchu na nyinyi kwa ujumla? Hii haya makundi ya wasanii wa kike,
Tumwambie Zuchu au tunamwambia nani sasa? Watu ambao kwenye game?
watu ambao wako kwenye game, lakini pia Zuchu amekuja amekuta hiyo migogoro.
No, mi nadhani wote tunahitaji tupendane, tusapotiane ili kusudi tuzidi kukuza game yetu, tuipeleke mbali zaidi. Unaona wenzetu wa Nigeria wanashikana mikono, yani wana tabia ile ya kubebana. Mimi nimeshawahi kwenda Nigeria, naingia club kuanzia nafika mpaka naondoka, hakuna nyimbo ya nje imepigwa hata hii ni moja, ni zote zinapigwa ni ngoma za Nigeria za kwao, wanaamini cha kwao na wanakibeba cha kwao.
Za kwao.
Sasa si kama sisi wenyewe kwa wenyewe tukianza kugombana hivi hatuwezi.
Lako pia lilitajwa miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba walinyang'anywa demu na Nandy, zina ukweli?
I think sio right time kuongelea hivyo vitu hapa.
Sawa, la mwisho. Sawa, leo umekuja kwenye event kubwa kabisa ya Zuchu. Nataka kufahamu kwako wewe, unajua kuna vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye mtu anafanya kwenye industry vinakutia hasira, sio kwa ubaya, maybe vinakutia njaa nayo kufanya vitu kama hivyo.
Motisha.
Motisha, yes. Niambie kitu gani ambacho unaona Zuchu